Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni mwema na wakati wote. Waimbaji wa kwaya zote kwa maana ya Sauti ya Safina na Jerusalem Choir, Mungu awabariki sana. Barikiwe kwa ujumbe wenu, kwa mahubiri yenu ambayo yametangulia. Sauti ya Safina kiwa wanatukumbusha ya kwamba tunapopata mafanikio basi tusimwache Mungu, maana bila yeye sisi hatupo. Lakini hata kama unakuwa katika changamoto, mambo fulani yanakuumiza, bado unatakiwa kukaza macho yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Jerusalem pia wanaleta ombi mbele za Bwana kuonyesha kwamba tunazihitaji baraka za Bwana kadri ambavyo tunaendelea kumngojea Bwana wetu ili arudi kuja kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuketi miguuni pake, kusikiliza sauti yake na kudai ahadi zake. Bwana asifiwe. Na kwa kweli mimi nami mchana huu basi niungane na waimbaji hao kuwakaribisha tuweze kupata somo hapa ambalo nimelipatia kichwa kinachosema ni hasara kutokuamini neno la Mungu. Ni hasara kuacha kuliamini neno la Mungu. Uwe katika raha, uwe katika shida, uwe katika mazingira ya aina yoyote ile, ukiingia katika njia ya kuishi pasipo kuliamini neno la Bwana, pasipo kuzishikilia ahadi za Bwana kama ambavyo amezitamka katika neno lake takatifu, basi haijalishi wakati huo unajisikia kuwa na amani, haijalishi unajisikia kuwa na huzuni, maadam tu mwanadamu akishindwa kuliamini neno la Mungu, basi itamgharimu, kuna hasara ambayo ataipata. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunakualika uzungumze nasi watoto wako katika masaa haya ya mchana, wote tukasikie na kujifunza kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina. Niwakaribishe na tufungue maandiko matakatifu ya Bwana katika kile kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 20, na habari tunayokwenda kuisoma hapo katika Injili ya Yohana sura ile ya 20, somo limejengwa hapo, lakini pia somo hili, habari ambayo tunaisoma hapa, unaweza kuikuta katika Injili ya Mathayo sura ile ya 28 kuanzia lile fungu la kwanza. Unaweza kukuta habari hizo katika Marko sura ile ya 16 kuanzia fungu la kwanza. Unaweza kukuta habari hizo katika Luka sura ya 24 kuanzia fungu lile la kwanza. Ni kisa cha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo siku ile kwanza ya juma, ambayo kwake yeye tangu alipowekwa kaburini ilikuwa ni siku ya tatu tangu alipozikwa. Na hivyo Bwana huyu Mwokozi wetu amesulubishwa, ameuawa pale msalabani, ametoa uhai wake na wakamzika siku hiyo ya Ijumaa. Na katika mdomo wa kaburi lile, kaburi ambalo lilikuwa jipya la Yusufu, wakaweka jiwe pale kubwa ambalo mwanadamu wa kawaida peke yake asingeweza kuliviringisha na kulitoa, na kana kwamba haitoshi, wakawekwa askari pale kulinda kaburi lile. Na wanafunzi wake siku ya Sabato, kwa sababu ilikuwa inaingia, Siku ya Sabato wakaenda kuabudu kama ilivyokuwa kawaida yao. Na ndipo sasa Sabato inapokwisha, Yohana ile sura ya 20, neno haya yanasemwa ya kwamba hata siku ya Sabato, siku ya kwanza ya juma, sema Mariamu alfajiri kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Baenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Fungu la 9 anasema, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Yohana anatuambia baada ya sabato kuisha, siku ya kwanza ya juma inapambazuka, kungali bado alfajiri na mapema. Yohana anamtaja hapa mama mmoja, Mariamu Magdalene, ya kwamba Mariamu anajidamka siku ya Jumapili anakwenda kaburini. Lakini kimsingi huyu Mariamu hakuwa peke yake. Ukisoma Marko sura ya 16 fungu la kwanza, kuna kina mama wengine pale wanatajwa. Utamkuta pale Mariamu mama yake Yakobo, utamkuta pale Salome. Hawa wanaungana na Mariamu Magdalena, wanawahi kwenda kaburini siku ya kwanza wakati ikipambazuka. Na hawaendi hivi hivi, wameshatumia pesa zao, wamenunua manukato, wanawahi kwenda kaburini alfajiri. Wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kupaka mwili wa Yesu manukato kaburini. Oh, watu wanajidamka siku ya Jumapili kwenda kaburini. Sasa wanaenda kaburini wakiamini ya kwamba Yesu atamkuta wapi? Watamkuta kule. Lakini ni jambo la kushangaza, maana Yesu alikuwa amewataarifu kuwa siku ya tatu baada ya kuzikwa atafanya nini? Atafufuka. Tumoja tusomee Mathayo sura ile ya 17 fungu la 22. Watu hawa wanaamka siku ya Jumapili alfajiri, wanakwenda kupaka manukato mwili wa Yesu kaburini, wakati alishawaambia mapema ya kwamba siku hiyo ya Jumapili, siku ya tatu tangu kuzikwa, hata kuwepo wapi? Kaburini. Mathayo 17 fungu la 22.
Inasema, nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Yesu alikuwa ameshawaambia ya kwamba watamuua mwana wa Adamu, lakini siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Lakini wao siku ya Jumapili wanaondoka alfajiri na mapema, wakibeba manukato waliokuwa wamenunua kwa gharama kubwa, na wanakwenda kaburini kumpaka Yesu mafuta. Na hebu soma Marko 14 fungu la 28. Maana Yesu si kwamba alikuwa tu amewaambia ya kwamba siku ya tatu atafufuka, lakini alikuwa amewaambia na mahala ambapo wangetarajiwa kumwona baada ya kufufuka kwake. Kwa hiyo mimi nilitarajia pengine ya kwamba siku hiyo wangepiga mbio kuwahi kule ambako alikuwa amewaambia ya kwamba angekutana nao. Marko 14 28, msomaji.
Nasema, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Naam, ndiyo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa amewaambia ya kwamba siku ya tatu nitafufuka, na baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia wapi? Galilaya. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Bwana mwenyewe. Anawaambia ya kwamba baada ya kufufuka nitawatangulia Galilaya. Kwa hiyo ilikuwa ni matarajio yetu kwamba wanafunzi hawa siku ya Jumapili wapige hatua kwenda Galilaya, wakitumaini ya kwamba watamkuta Bwana wao huko. Lakini wao siku ya Jumapili wanaondoka kwenda kaburini badala ya kuwahi Galilaya alikokuwa amewaahidi ya kwamba angekutana nao. Lakini sasa kwa nini wanafanya hivyo? Kwa nini wanafanya tofauti na vile ambavyo tulitarajia kuwaona wakifanya? Ni kwa sababu waliacha kuamini neno ambalo Bwana alikuwa amewaambia. Laiti kama neno hili lingekuwa katika akili zao ya kwamba Bwana amesema siku ya tatu atafufuka, halafu atatutangulia wapi? Galilaya. Mimi natarajia siku ya kwanza ya juma alfajiri na mapema safari yao ingekuwa kuelekea wapi? Galilaya, maana Bwana amesema atakutana nao huko. Haleluya. Inagharimu na ni hasara kuacha kuliamini neno ambalo Bwana amekuahidi. Ni hasara. Na kwa kweli tusipoliamini neno la Bwana siku zote tutakuwa ni watu wa kufanya mambo kinyume nyume. Tutakwenda makaburini kumtafuta Yesu wakati yeye yuko Galilaya. Tutakwenda kwa wafu kumtafuta Yesu wakati yeye yu hai. Haleluya. Naam, tutaingia gharama ambazo hatustahili kuingia, kama hawa kina mama wamenunua manukato ya kwamba siku ya kwanza ya juma wakampake mwili wa Yesu manukato hayo. Yaani wananunua manukato kwa ajili ya mwili ambao tayari kaburini haupo. Unapoacha kuliamini neno la Bwana, mwanadamu anapoacha kuzishikilia ahadi za Bwana, atakuwa ni mtu wa kufanya mambo kinyume nyume. Atakuwa ni mtu wa kupishana na Kristo. Kristo yuko Galilaya, huyu anakwenda kaburini. Kristo yuko miongoni mwa walio hai, huyu anamtafuta Yesu katika wafu, kwa sababu neno la Kristo halipo moyoni mwa mtu huyu. Kwa hiyo kina mama hawa wamekwenda kaburini kumtafuta Yesu, na sasa wanafika pale hawajaukuta mwili wa Yesu. Wanakutana na malaika pale, wanawaambia huyu Bwana kafufuka na anawatangulia Galilaya. Kumbukeni maneno aliyowaambia alipokuwa pamoja nanyi, ya kwamba atawatangulia wapi? Galilaya. Wanafunzi, kwa hiyo kina mama hawa wanachukua taarifa hizi. Kwa kweli si kwamba wameziamini sana, si kwamba wamezipokea, na wanapeleka taarifa za kuhuzunisha kwa wanafunzi. Maana wanapofika kwa wanafunzi hawasemi ya kwamba Bwana kafanya nini, kafufuka. Bado neno la Bwana halipo akilini mwao alilowaambia. Wanapofika kule wanasema wamemuondoa Bwana wetu, wala hatujui walipofanya nini, walipomuweka. Yaani kina mama hawa badala ya kufika kwa wanafunzi na kuwaambia habari njema ya kwamba Mwokozi hayupo kaburini, yu hai, amefufuka, wao wanapeleka habari za kusononesha ya kwamba wamemuondoa Bwana wetu na hatujui walikofanya nini, walikomweka. Jambo la kusikitisha. Na hivyo sasa wanafunzi hawa nao wanapoambiwa hizi habari ya kwamba Bwana wao kaburini ameondolewa na hawajui yuko wapi, na wao wanazipokea hivyo hivyo na wanachukua hatua sasa kwenda kujiridhisha. Nao wanapiga mbio kwenda wapi? Kaburini.
Pengine labda tungetarajia kuona wanakumbuka na kuwaambia kina mama hawa ya kwamba oh, hamjamkuta kaburini, na leo ni siku ya kwanza ya juma, siku ya tatu tangu kuzikwa kwake. Yumkini atakuwa amefufuka, yumkini atakuwa ametangulia wapi? Galilaya. Lakini nao bado hawana imani hiyo, wameliacha neno ambalo Bwana alikuwa amewaambia ili liwapatie matumaini. Kwa hivyo na wao wanaamua kwenda kaburini, kwenda kujiridhisha ya kwamba hizi habari ndivyo zilivyo. Msomaji, Yohana 20 fungu la 4 mpaka la 9. Yohana sura ya 20 mafungu yale ya 4 mpaka la 9. Karibu.
4 mpaka 9.
Naam.
Anasema, wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini.
Ndio. Ndio.
Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia.
Naam.
Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali na mahali pa peke yake.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Basi ndipo alipoingia, na naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Naam. Hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufanya nini? Kufufuka. Lakini alikuwa amewaambia. Na kwa kweli hata pale Yesu alipokutana na mmoja wa wale kina mama, huyu mama alipoenda kuwaambia ya kwamba nimemuona Bwana, bado hawakuamini. Na kwa hivyo wanafunzi hawa baada ya kujiridhisha ya kwamba mwili wa Bwana wao kaburini haupo na haujulikani uko wapi, hofu iliwaingia, na walichokifanya ni kwenda kuwahi mjini, kwenda kuingia ndani na kujifungia. Na kwa kweli walifunga milango mpaka masaa ya jioni Bwana alipowatokea. Ndipo wakaamini ya kwamba kumbe alikuwa amefanya nini? Amefufuka. Kwa hiyo waliamua kuwahi mjini na kuingia ndani na kujifungia. Ukisoma ile Luka 24 fungu la 9 mpaka la 12 utagundua pale ya kwamba wanafunzi hawa walijifungia kwa hofu. Mama White katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote kurasa wa 404 anasema ya kwamba wakati Mwokozi alipokuwa mbele za Mungu akipokea vipawa kwa ajili ya kanisa lake, wanafunzi walikuwa wakiwaza juu ya kaburi lake lililokuwa tupu, na waliomboleza na kulia. Siku iliyokuwa ya furaha kuu mbinguni kwao ilikuwa ni siku ya mashaka, kiwewe na utata. Kutokuamini kwao ushuhuda wa wanawake kulidhihirisha jinsi imani yao ilivyokuwa imeshuka. Anasema habari ya kufufuka kwa Kristo ilikuwa tofauti sana na ile ambayo waliitarajia, kiasi kwamba hawakuweza kuiamini. Walifikiri kuwa ilikuwa nzuri mno kuweza kuwa kweli. Kwa hiyo hata walipopelekewa habari ya kwamba mwili wake haujaibiwa lakini kafufuka, imani yao ikawa ni ndogo, na ukweli huu wa kufufuka kwa Kristo ukawa ni mkubwa mno, ukawa ni mkubwa. Na hapa ndipo ninapoiona imani kama chombo, ndipo ninapoiona imani kama chombo ambacho Mkristo anapaswa kukitumia kubebea na kushikilia ahadi za Bwana ambazo zimo katika neno lake. Kwa hiyo wanafunzi hapa naona imani yao imekuwa ndogo kama kabakuli, halafu ahadi na ukweli wa kufufuka kwa Mwokozi unakuwa ni ukweli mkubwa mno, mpana mno, kiasi kwamba imani yao haiwezi kuushikilia, na hivyo wanauacha ukweli huu upite na wanaamua kuendelea kujifungia kwa hofu kutwa nzima. Jambo Naloliona hapa ni kwamba wakati mwingine tunashindwa kuziamini na kuzishikilia ahadi za Bwana zilizopo katika neno lake na kukaa kwa tumaini tukisubiri Bwana atimize ahadi hizo, maana zinaonekana kuwa ni ahadi kubwa sana kiasi na imani yetu inaonekana kuwa ni ndogo sana kiasi kwamba haiwezi kuzibeba ahadi hizo. Ahadi zile zinaonekana kuwa ni kubwa na imani yetu inaonekana kuwa ni ndogo. Kwa hiyo hapa naiona imani kama chombo cha kupokelea na kushikilia ahadi za Bwana. Na Wakristo wenye imani ndogo hupokea, huamini na kushikilia ahadi za mambo madogo madogo tu. Ahadi za mambo makubwa zinaaminiwa na kushikiliwa na wale wenye imani kubwa. Hatuwezi kubeba kitu kikubwa kwa kutumia chombo kidogo cha kubebea. Kwa hiyo Mkristo ambaye imani yake ni ndogo, huyu atashikilia vile viahadi vidogo vidogo. Ataona mambo makubwa yanatendwa kwa Wakristo wengine, maana yeye hana imani inayotosheleza kuyashikilia hayo, akisubiri kwamba ipo siku Mungu atafanya nini? Atayatimiza. Imani ya wanafunzi ikawa ni ndogo na ukweli ule ukawa ni mkubwa sana, na matokeo yake wanaamua sasa kushinda, wamejifungia. Wakati huu ulionekana kuwa ni wakati mgumu sana kwa wanafunzi wa Yesu. Kwanza, Bwana wao ameuawa siku ya Ijumaa. Pili, mwili wa Bwana wao umeondolewa kaburini na hawajui umepelekwa wapi. Na tatu, uvumi unaenea mjini ya kwamba wao ndio wanaoshtakiwa, wanatuhumiwa kuhusika na wizi wa mwili wa Bwana wao. Kwa hiyo hii Jumapili ilikuwa ni Jumapili ngumu kwa wanafunzi hawa. Lakini roho ya unabii inatuambia ya kwamba siku ile ilipaswa kuwa ni siku ya furaha kwao, kama wangelikumbuka tu lile neno la Bwana ya kwamba siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Na utupu wa kaburi lile ungekuwa ushahidi kwao ya kwamba neno lake limefanya nini? Limetimia. Siku iliyopaswa kuwa siku ya furaha kwao ilikuwa ni siku ya huzuni. Na kwa kweli mbinguni kulikuwa na furaha, maana Yesu alipofufuka siku ile, ndiyo maana wakati yuko pale kaburini amekutana na Mariamu pale. Mariamu anapotaka kumgusa baada ya kugundua kwamba huyu ndiye Bwana wake, Yesu anamwambia usinishike, maana sijapaa kwenda kwa nani? Kwa Baba. Kumbe Yesu anapofufuka siku hiyo, kwanza alipaa kwenda kwa Mungu wetu juu mbinguni. Alipofika kule akapata uhakikisho wa kafara yake, ya kwamba kwa kazi aliyoifanya, kwa kafara aliyoitoa, kila mwanadamu atakayemwamini atapata nini? Ukombozi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alipaa kwanza kwenda kwa Baba kupata uhakika wa ile kafara aliyoifanya ya kwamba inatosheleza na kila mwanadamu atakayeamini atapokea wokovu. Kwa hiyo mbinguni kulikuwa na furaha ya kwamba mwana wa Mungu ameshinda nguvu za kaburi, amemaliza kila kazi kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, na sasa anapewa mamlaka yote ili atakaposhuka duniani atangaze ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Kwa hiyo wakati Yesu anapewa mamlaka hayo kule juu mbinguni, mbingu zinafurahi, wanafunzi wake wanaomboleza, wamejifungia. Nikagundua ya kwamba kumbe mwanadamu asipolishikilia neno la Bwana wakati ambapo anapaswa kuwa na furaha, yeye atakuwa ni mtu wa huzuni. Wakati anapaswa kuwa na moyo uliojawa na matumaini, yeye atakuwa katika hali ya kukata tamaa na kuvunjika moyo. Wakati anapaswa kuwa na amani, yeye atakuwa na hofu, maana neno linalopaswa kumjaza amani moyoni halimo, ameliacha. Neno linalopaswa kumpa matumaini ameliacha.
Neno linalopaswa kumtia nguvu ameliacha. Wakati walipokuwa wanapaswa kufurahi na kushangilia kwamba ushindi umepatikana, wao walikuwa na huzuni, wamejifungia na wanawaza ile tuhuma ya kushtakiwa kuiba mwili huu, wanakwenda kuipanguaje? Kumbe walipaswa kufurahi. Kuna wakati fulani katika maisha yetu tunahuzunika, tunalia, tunakata tamaa, tunavunjika mioyo. Kumbe ilikuwa ni saa yetu ya kufurahi. Bwana asifiwe. Hata kama tunapitia maumivu, hata kama tunapitia changamoto, iwe ni kazini, iwe ni katika familia, iwe ni katika afya, madaktari wamesema magonjwa yetu hayaponyeki, kumbe saa hiyo tunapaswa kuifanya kuwa ni saa ya kufurahi, maana ahadi za Bwana zipo kwa ajili yetu. Yeye ameshatuambia ni tabibu asiyeshindwa, ameshasema ni mme wa wajane, ameshasema ni baba wa yatima, ameshasema hakuna mazingira ambayo mwanadamu atapitia halafu Kristo ashindwe kumsaidia. Unaruhusu kitu gani kiondoe furaha yako maishani mwako? Unaruhusu changamoto gani ikuletee hofu? Saa zote, siku zote za maisha yako furahi. Bwana asifiwe. Maana Kristo yuko pamoja na wewe. Amini neno lake, shikilia ahadi zake. Wakati fulani mwanadamu anapata shida kwa sababu ameacha neno la Mungu. Nikafikiria nikaona, na ndiyo maana maisha yetu wakati fulani yanakuwa makavu kiroho. Hata taarifa zetu za utume zinakuwa sio nzuri. Tunapoulizwa hapa, waliosoma Biblia kwa mpango hakuna, waliosoma lesoni kila siku hakuna, waliosoma roho ya unabii hakuna. Nikaona kwa sababu hivi, unawezaje kusoma Biblia wakati ambapo saa ile uliyopaswa kuwa na furaha na tumaini, ukiketi miguuni pa Kristo kusoma hiyo Biblia, umeruhusu changamoto za maisha zikuondolee furaha yako? Biblia inaweza ikapanda kweli wakati umeruhusu stress, changamoto za kazini ziumize kichwa. Inawezekana. Biblia inaweza kupanda, unaweza ukaisoma ukaielewa, wakati umeruhusu akili zako ziconcentrate kwenye magonjwa, kwenye matatizo yanayokusumbua. Bila shaka haiwezekani. Akili yako, akili ya mwanadamu itakuwa na nguvu na uwezo wa kujikita kutafakari neno lake pale anapoamua shida za maisha haya zikuondolee amani. Wanafunzi hawa saa ambayo walipaswa kufurahi, wao ikawa ni saa ya huzuni. Soma ile Yohana 20 fungu la 19 inaeleza kuwa wanafunzi siku ile ya Jumapili walishinda wamejifungia kwa hofu. Hii yote ilitokana na wao kuacha kuamini neno la Bwana juu ya ufufuo wake. Na hivyo watu wanapoacha kuliamini neno la Mungu hufanya mambo kinyume. Wapaswapo kuwa na amani huwa na hofu, wapaswapo kuonyesha furaha huonyesha huzuni, wapaswapo kuwa na tumaini hukata tamaa na kuvunjika mioyo. Na kwa hiyo ndiyo maana ulimwengu leo unashangazwa na Wakristo wengi ambao wanatenda mambo kinyume, maana wameacha kulishikilia neno la Bwana alilolitoa kwao. Wanatarajiwa kuwa wakweli na badala yake wanakuwa waongo. Wanatarajiwa kuwa watu wenye furaha wakati wote, lakini hawako hivyo, wanakuwa ni watu wenye huzuni. Wanapotarajiwa kuwa ni watu waaminifu katika matoleo, wanaonekana kutokuwa hivyo, maana neno la Bwana halipo mioyoni mwao ambalo lingewapatia ujasiri wa kumtolea huyu Bwana kwa uaminifu bila kuhofia lolote. Naam, wanapotarajiwa kutunza muonekano wao wa nje, hawako hivyo, wanaonekana kuwa tofauti. Mwanadamu anapoliacha neno, lazima atafanya mambo asiyotarajiwa kufanya. Na wapenzi, tuseme nini basi juu ya umuhimu wa kuliamini neno la Bwana? Maana wakati Mwokozi Ameshatoa ahadi ya kwamba siku ile ya tatu baada ya kufa kwake atafufuka. Tunaona wanafunzi waliokuwa wameliacha neno hili wanaenda mbio mbio, wanawahi mjini wakajifungie, na mwingine tunamuona anaendelea kulialia hapo kaburini akimtafuta Yesu kana kwamba bado yuko hapo kaburini, kwa sababu amesahau ahadi ya Mwokozi wake. Lakini cha kufurahisha ni kuwa wakati Mariamu alipokuwa akiendelea kulia pale kaburini, Yesu ghafla anasimama nyuma yake na kumuuliza, unalilia nini? Unamtafuta nani? Msomaji, fungu lile la 14 na 15 Yohana 20. Wakati Mariamu anaendelea kulia, Yesu yuko pembeni yake. Msomaji, karibu.
Anasema 14, 15, naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamuona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu.
Naam. Ndio.
Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
Asante sana. Kwa kweli huzuni aliyokuwa nayo Mariamu kwa sababu ya kulisahau neno la Bwana wake ya kwamba siku hiyo ya tatu hatakuwa kaburini, yaani machozi yake macho yake yalikuwa yamefunikwa na huzuni hiyo kiasi kwamba hata Kristo alipomtokea Mariamu hakuweza kumtambua. Si kwamba Yesu alimtokea akiwa katika sura nyingine, isipokuwa ni upofu ambao ulitokana na huzuni aliyokuwa nayo Mariamu, ndiyo maana alishindwa kumtambua Yesu huyu. Yesu anasimama nyuma yake, anamuuliza, mama, unalilia nini? Mama, unamtafuta nani? Na mchana wa leo ni kwa watu wangapi maneno ya Mwokozi yanaweza kusemwa, unalilia nini? Sikiliza hiyo, ni kwa watu wangapi maneno ya Mwokozi leo yanaweza kusemwa, unalilia nini? Unamtafuta nani? Mwokozi yuko kando yao, lakini macho yao yaliyofumbwa na machozi hayamtambui. Anazungumza nao lakini hawaelewi. Soma Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 406. Kwa hiyo hata leo, hata mchana huu, Yesu yuko pembeni ya mama fulani, Yesu yuko pembeni ya baba fulani, kijana fulani anayelia, anayehuzunika, anayesononeka, na Yesu anamuuliza, unalilia nini? Unamtafuta nani? Na inawezekana yuko pembeni yangu ananiuliza kwa nini ninahuzunika, na kwa sababu nimeruhusu shida zangu zifumbe macho yangu, yumkini simuoni huyu Yesu, yumkini sisikii sauti yake. Na ndiyo maana hata ninaposoma maandiko matakatifu sioni cha kunifariji humo, sioni sauti ya kunitia matumaini humo, sioni ahadi ya kuingojea humo, maana macho yangu ya kiroho yamefunikwa, yamefanywa kuwa mapofu kwa sababu nimeruhusu shida zangu na changamoto zangu ziyafunike macho hayo. Lakini mchana wa leo Yesu yuko pembeni ya kila mtu mwenye changamoto, mwenye shida, mwenye huzuni, na Yesu anamuuliza, unalilia nini? Unamtafuta nani? Je, utaisikia sauti hiyo? Na utakapomuona Bwana huyo aliyesimama pembeni yako utamtambua? Pendwa, nikupendekezee mchana wa leo ya kwamba acha kutazama kaburi jipya la Yusufu, maana Kristo hayuko hapo. Acha kuangalia kaburi lililo tupu, mtazame Kristo aliye hai, maana yeye yu hai ili akubebee changamoto zako. Magonjwa tunayopitia ambayo tumeambiwa hayataponyeka, changamoto za kiuchumi, changamoto za kifamilia, matishio kule kazini kwa sababu ya imani zetu, mizigo ya dhambi wakati mwingine, yote yanayotuumiza hayo ni kama kaburi lililo tupu, na hivyo tusiendelee kuyatazama hayo. Tunapoendelea kuyatazama hayo, hatuwezi kupata suluhisho.
Suluhisho liko katika kumtazama Yesu aliyesimama pembeni yetu. Yeye ndiye mwenye suluhisho la hayo yote. Bwana asifiwe. Na kwa kweli nikuambie tu ya kwamba hata kama ni mizigo ya dhambi, dhambi zimekusononesha, zimekuhuzunisha kiasi kwamba unahisi ya kwamba katika dunia hii wewe ndiyo mdhambi kuliko wadhambi wote, bado Yesu yuko pembeni yako na anakutafuta. Jua ukisoma ile Marko 16 fungu la 7, tunapoelekea mwisho niwashirikishe kitu kimoja hapo. Inawezekana unaumizwa hata na mizigo ya dhambi. Umefanya maovu mpaka watu wanakutazama vibaya, wanakusema vibaya, na hivyo una huzuni na hujui kama toba yako Bwana ataikubali. Unawaza ufanye maombi ya namna gani ili Kristo aweze kukusamehe. Lipo tumaini mchana wa leo. Marko 16 fungu lile la 7, msomaji.
Marko 16:7 anasema, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko watamuona kama alivyowaambia.
Naam. Ndio. Ndio. Amina. Kwa hiyo niwaalike mchana wa leo ya kwamba yote yanayotukumba, yanayotuumiza, tusiruhusu yatuondolee amani yetu, tusiruhusu yatuondolee tumaini letu. Cha msingi tuendelee kushikilia ahadi za Bwana, tuendelee kushikilia neno ambalo Bwana amelisema kwetu. Katika neno hili ndipo tutakapopata tumaini, tutakapotiwa nguvu, tutakapoweza kupatiwa matumaini, tutakapoweza kupatiwa hakikisho la msamaha wa dhambi, hakikisho la wokovu. Ndiyo maana siku ile malaika akazungumza na wale kina mama anapowaambia zile habari ya kwamba Yesu amefufuka. Malaika huyu anawaambia kina mama, hilo fungu la 7 ambalo tumesoma Marko 16:7, ya kwamba enendeni mkawaambie wanafunzi na Petro ya kwamba Bwana akafanya nini? Amewatangulia wapi? Galilaya. Unafikiri kwa nini Petro alitajwa hapo? Kwani isingetosha tu kusema ya kwamba kawaambieni wanafunzi wake kwamba amewatangulia Galilaya? Kwani neno wanafunzi, Petro hayuko ndani ya wanafunzi? Sina Petro alikuwa mwanafunzi, lakini malaika anasema kawaambieni wanafunzi na Petro. Kwa hiyo hapa Petro anatajwa kwa jina. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakumbuka mtu wa Mungu, unaposoma wakati Yesu alipokuwa amekamatwa, Petro usiku ule alimkana Mwokozi mara ngapi? Mara tatu. Na ndipo jogoo akafanya nini? Akawika. Na tangu Petro alipomkana Yesu mara tatu, na Yesu amekufa, amezikwa, Petro jambo hili lilikuwa limemuumiza sana maishani mwake. Yaani kwa hizo siku Mwokozi akiwa amekufa, Petro alikuwa amesononeka na amewaza na ameumizwa na hajapata nafasi ya kupata uhakikisho wa Mwokozi ya kwamba dhambi yake ya kumkana mara tatu imefanya nini? Imesamehewa. Kwa hiyo wakati Yesu akiwa amekufa, miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, Petro alikuwa mwenye huzuni kuliko wote. Alitamani apate uhakika ya kwamba sasa Mwokozi amefanya nini? Amemkubali. Na ndiyo maana malaika anamtaja kwa jina ya kwamba kawaambieni wanafunzi na Petro ya kwamba Bwana anawatangulia wapi? Galilaya. Petro anatajwa kwa jina ili apate uhakikisho ya kwamba toba yake imefanya nini? Imekubaliwa. Mchana wa leo, mtu wa Mungu, inawezekana pamoja na kuumizwa na shida na changamoto za maisha haya, inawezekana umeumizwa hata na mizigo ya dhambi ambayo inakufanya hata ukate tamaa na kuhisi ya kwamba hata ukimueleza shida zako huyu Mwokozi hata kusaidia, maana umekuwa mdhambi mno. Kristo ana ujumbe special kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kama ambavyo ujumbe ulipelekwa special kwa Petro, katika wanafunzi wote Petro akatajwa kwa jina, maana yeye alijihisi kuwa muovu sana. Hata leo vile unavyojihisi ya kwamba wewe pengine ni mdhambi sana, hata changamoto zako Yesu hawezi kukusaidia. Yesu anashughulika na wewe kwa namna special.
Na yuko tayari kupokea mizigo yako, iwe ya dhambi, iwe ya maumivu, iwe ya magonjwa, iwe ya changamoto za namna yoyote ile. Kwa hivyo mchana wa leo nikupendekezee, elekeza moyo wako katika neno lake. Pale alipoahidi ya kwamba ukifanya toba atakusamehe, amini ya kwamba Bwana atakusamehe. Pale alipoahidi ya kwamba unapopita katika moto atakusaidia, moto wa majaribu, amini ya kwamba atakusaidia. Pale alipoahidi ya kwamba katika shida yoyote ile yuko pembeni yako, amini ya kwamba yuko pembeni yako. Na unapoamini hivyo, weka shida zako zote miguuni pa Kristo, weka changamoto zako miguuni pa Kristo, na uanze kuishi kwa furaha kama ambavyo maandiko yanatuambia ya kwamba furahini katika Bwana siku namna gani? Siku zote. Bwaga mizigo yako yote miguuni pa Yesu, amini neno lake. Hapo ndipo maisha yako yatanyooka mbele za Bwana, na Yesu anaporudi kwa ajili ya wateule wake, utakuwa miongoni mwa watakaokuwa tayari kumpokea na kumlaki hewani, maana utakuwa umetumia maisha yako kuishi kwa furaha miguuni pake. Utakuwa umekataa kutoa nafasi kwa changamoto za maisha zikuondolee hata muda wako wa kuzungumza na huyu Bwana. Utakuwa umetumia muda wako kumtumainia na kukabidhi shida na changamoto zako zote kwake, na yeye atakuwa ametembea na wewe, amekupigania, amekusaidia, na kwa neema yake umeandaliwa kwa ajili ya wokovu. Kwa nini kuanzia mchana wa leo usiseme ya kwamba sasa sitaruhusu magonjwa yanihuzunishe na yatumie muda wangu ambao ningeutumia kujifunza na kusikia sauti ya Bwana kwenye neno. Sitaruhusu umaskini uninyang'anye muda wangu wa kulitumainia neno la Bwana. Sitaruhusu changamoto ya aina yoyote ile inipore fursa yangu ya kulitazama na kulitumainia neno la Bwana. Sitaruhusu chochote kinitenganishe mimi na ahadi za Mungu alizozifunua katika neno lake. Kama ndilo kusudio lako mchana wa leo, kwa nini mtu wa Mungu usisimame tunapokwenda kuomba na kuhitimisha ibada mchana wa leo? Simama tunapokwenda kuomba na kukabidhi maisha yetu na shida zetu na changamoto zetu zote kwa Yesu, na tunapoweka ahadi ya kwamba tunakwenda sasa kuweka matumaini yetu yote katika neno lake.